Mtoto nimemuua kwa mikono yangu miwili. Kumkata kichwa chake nikakiweka kwenye kiroba. Kama historia na kumbukumbu ya mfanyakazi aliyeteseka na kulipiza kisasi kwa mtoto. Niueni! Niueni!
Bad House Girl. Asikwambie mtu bwana, yaani kifo ukiwa nacho tayari hutokuwa na uoga wowote. Ndipo mama wa mtoto alipomlukia shingoni na kumkaba kweli kweli, huku akiwa hajui alitendalo, akitegemea kufanya mauaji kabisa. Yaani kwa muda ule tunaweza sema akili ilikuwa haiko mahala pake, viungo vyote vilikuwa vikitenda vitendo visivyovijua, na kila kitu kwake alikuwa akikifanya huku akisubiri kuja kuhadisiwa, maana kwa yeye alikuwa hajitambui kabisa. Tuwekane sawa hapa, kuna tafsiri mbili. Kuna tafsiri ya kwanza, mama kwa mtoto, na kuna tafsiri ya pili, damu ni nzito kuliko maji.
Niueni!
Na kama kawaida bwana ya askari wetu pamoja na maaskari wote wapelelezi huwa wanarekodi bwana. Sasa wakati huo wote na mazungumzo hayo, askari hao walikuwa wakirekodi. Swali ni je, mtoto amefichwa wapi? Baba wa mtoto alisimama kama mlingoti au bendera ya chuma, kwa maana maneno ya mfanyakazi yule aliyoyasema na siri zake zote, yaani unaweza sema alisimama kama mlingoti wa chuma. Haya bwana, kabla hatujasahau turudi kwa mfanyakazi. Na kwa kuwa mfanyakazi huyo hakuwa mwenyeji sana, yani kusema kwamba atakuwa ni wa kutoka na kujua mji, bali alikuwa ni wa kukaa ndani tu. Ndipo polisi wakajipa imani ya kuamini kwamba mtoto huyo atakuwepo humo humo ndani. Basi upekuzi ukaanza bwana, huku mama wa mtoto akiwa hana nguvu kabisa. Kiufupi tunaweza sema binti huyo alikuwa hodari kweli kweli, kwa maana hawakukuta chochote. Alimficha mtoto sehemu adhimu kweli kweli, na kama unavyojua mtu aliyekata tamaa ya maisha bwana, kujiua kwake ni tendo la sekunde moja tu. Basi polisi kwa ubizi wa kumtafuta mtoto huyo na kumwacha binti huyo akiwa ameshikiliwa na askari mmoja wa kike, basi binti huyo akafanya tukio la kustaajabisha kweli kweli. Alijikata kwenye mshipa wa damu ambao uko mkononi bwana, akaanza kupoteza damu nyingi huku akigaragara na akitamani kufa kuondoka duniani kabisa. Sasa hilo lilikuwa balaa lingine, maana askari watajibu nini kwamba mtuhumiwa amejiua ili hali wapo hapo hapo? Ukiacha askari bwana, mimi pia ninajiuliza, je, ni nani atakayetaja mtoto alipo kama huyo binti atafariki? Na ni nani anayejua isipokuwa ni yeye tu? Usiache kufuatilia episodi ya 5 ya Bad House Girl.